Nitakupiga kelele hizi sasa hivi. Unaiba simu yako leta mimi, wewe simu umenunua wapi wewe? Haya, simu una duka.
Hata kwa wakala sijafika. Nimekutana sijui na kibaka.
Sura ile kashoka, simu una duka wewe paka nakununulia mie.
Wewe yatima unamiliki mbala kama hili, yatima unamiliki ile namna gani mbaya ya kukuta yatima?
Sijui mwizi. Amenipola simu yenyewe.
Wewe ni mtoto wa kiume.
Lakini sasa brother Sumo unapiga makelele mpaka unataka kujaza nzi tena ndugu yangu, shida iko wapi tena hapo?
Hapa mjini.
Koma kuniletea mazoea kama hayo.
Kwa swala kama hili usilikalie kimya.
Pole mume wangu.
Siwezi kununua simu ya mkononi.
Maisha haya yana replay.
Bwana sio kwema kaka. Yaani sio kwema kabisa ndugu yangu. Umenitumia muamala lakini kipindi naenda kuutoa kwa wakala, hata kwa wakala sijafika kaka. I say. Nimekutana na jamaa sio jambazi, sio likatili, sio kibaka yule. Bwana anapiga mabao kama nyani. Hapa napokuambia mpaka saa hizi simu sina na hela ipo mule mule kwenye simu. Nimepora simu. Nimepora simu yani.
Sawa, haina shida. Mimi nitainunua. Ila ngoja kuna mtu kidogo nimpigie, huyo ana pesa yangu. Kwa hiyo nitamuelekeza hapa nilipo, atakuja basi nitakukabidhi pesa, nitainunua hii simu.
Texas.
Samahani, simu ya mteja uliyempigia
Itakuwa mtandao. Ngoja tena.
Samahani, simu ya mteja uliyempigia haipatikani.
Sasa labda nikwambie tu kitu kimoja. Huyu mtu ambaye nimempigia sasa hivi ambaye hapatikani ni mke ambaye mumewe ndiye mwenye hii simu, ni rafiki yangu. Kwa hiyo hii simu ni ya wizi na wewe ni mwizi. Hata nikikutazama sura yako imekaa kiwiziwizi. Sasa nasema hivi, mindhari hii simu ipo kwenye mkono wangu, basi mimi naondoka nayo hii simu, naenda kumrudishia mwenyewe.
Oya. Mimi mwanangu ujue si chambi chambi maneno ujue kicha wangu, afu mimi nishauza roho mwanangu, bismillah bibadina omboy unasemaje?
Sasa sinaongea Kiswahili tena chepesi, au nielewi au? Wewe mwizi.
Wewe tamasi.
Tulia.
Mimi mwenzako siwezi kwanza nikatulia. Wewe unataka kuniambia kwamba eti simu ubaki nayo? Wewe una akili wewe mjomba? Unajua nimeuza roho kiasi gani wewe kubambinya?
Nisikilize nikwambie. Kama issue ni simu, sio chukua. Wewe umeshafanikiwa kuichukua kwa mwenye nayo. Kwa hiyo ye mwenyewe ni mzembe, ni uzembe tu wa kwake.
Sasa ni kwa nini ukataka kunicholesha?
Shika.
Nakuuliza ni kwa nini haya? Sikiza mjomba. Sitaki nitumie nguvu wala nini mjomba. Sitaki hata shilingi yako katika mfukoni. Ninachokitaka mimi, kwa sababu wewe ulitaka kunicholesha juu ya hii simu na simu iondoke. Mimi nataka simu yako iko mfukoni na kutoboa utumbo.
Basi. Nakupa.
Natoa utumbo. Nitatoa utumbo mimi.
Chukua.
Toa utumbo mwenzako sina akili. Wewe hamna simu. Hamna simu.
Sina.
Hamna simu nyingine humo.
Sina.
Hamna.
Basi baba. Inatosha.
Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Shenzi. Unataka kuleta tena ushangingi rafiki yangu mbele ya masela wewe nini mjomba sasa tushapoza nataka kwenda ukacholesha. Mafia roso gitaa. Yo.
KAFA JANA. KAFA JANA. KAFA JANA. KAFA JANA.
Habiba ni nani? Habiba ni nani?
Maisha haya yana replay.
Mume wangu, nakuuliza wewe. Habiba ni nani?
Mke wangu, mimi na imani Shunda alishakuja hapa na kujielezea. Kwa hiyo kuhusu Habiba, ni yeye ndo mhusika, alitumia tu simu yangu kuchati naye na ndo maana
Kwa hiyo ukweli wa mume wangu natakiwa nije niambiwe na Shunda. Shunda yeye ni nani kwetu? Shunda yeye kama nani? Sasa hivi naongea na wewe hapa ndani, mume wangu. Niambie ukweli. Habiba ni nani?
Mimi sidhani kama una sababu ya kukuogopea kwenye hili. Na ndio maana mimi nilivyokuona umeshika simu yangu nikajua kabisa huyu atakuwa anasoma meseji za Habiba tu. Na mimi nikaona kabisa Habiba sio kosa langu mimi. Ona, sijataka kuja mimi kama mimi. Nikasema ngoja nimfuate Shunda akaongee na mke wangu kwa sababu yeye ndo ana uwezo wa kunigombanisha mimi na mke wangu. Na sijui kwa nini Shunda yani kashindwa kufuta service za mke wake. Yani anatafuta tu matatizo mimi.
Wewe hivi huoni hata macho yako yanadanganya? Huoni hata sura yako haiko sawa? Na kujua kwa sababu nimeishi na wewe kwa muda mrefu, ninakuelewa. Sijaanza kukujua jana wewe. Hivi ukoje wewe? Ukoje lakini? Ni lini utaacha hizo tabia? Eh? Ni lini utakaposema hapa nakaa natulia na mke wangu ndani ananiridhisha, nimeridhika naye? Ni siku gani? Ni siku gani lakini wewe unanichosha. Kumbuka na mimi ninao moyo. Nachoka. Sasa yani navumilia, navumilia, lakini kuna wakati nitasema basi. Unanichosha na vituko vyako. Kila siku wewe. Wewe tu.
Maana mimi nitamwelekeza Shunda, yani masuala yake ya kuchat na wake zake kwenye simu yangu afu anasababisha matatizo hivi. Sitaki tena. Maana yake naonekana mimi mzinzi, naonekana malaya, kosa la Shunda. Shunda ni Shunda.
Naomba usimtaje huyo Shunda hapa. Kwa sababu najua hii simu ni ya kwako. Huyo Shunda hapa hahusiki. Si haumjui Habiba? Haumjui kabisa, si ndio?
Kumjua namjua, ni mke wa Shunda, lakini mimi ndo wema tu ndo umenipunza.
Wewe si haumjui Habiba? Humfahamu kabisa. Nitafuatilia mwenyewe. Siku nikimfahamu, nikimjua ni nani kwako, mume wangu, sijui nitasema nini.
Maisha haya yana replay. Ulichokosea jana leo kinakufuata.
Haya. Nijuze kilichotokea kijijini.
Huko kijijini ni kwema, lakini pia sio kwema. Ni kwema kwa sababu mama hajafa.
Kafa jana.
Yuko hai mama yako. Tena ni mzima tu na wa afya tele. Lakini sio kwema kwa sababu mlengwa mkubwa wa hii safari alikuwa ni wewe. Yaani wewe ndio ulikuwa unahitajika ufike kijijini kwenu. Ni muda mrefu umepita hujapakanyaga. Wametumia kila njia, kila mbinu ufike nyumbani, lakini zote zimeshindikana. Mpaka walipofikia kutumia hii mbinu ya kumuua mama yako, walijua fika utaenda, lakini pia hola. Mume wangu, huo moyo mgumu utakuwa mpaka lini? Yaani nimefika kijijini mpaka nahisi haya. Nilijua nafika tu na kuingia msibani, lakini nafika naingia kwenye nyumba ya watu wenye furaha zao na vicheko vyao. Huzuni iliyowatawala ni wa wewe kutokuonekana.
Ajabu nimefika mimi mtu ambaye hata sihusiki. Muhusika mkuu ni wewe, haupo. Na mama amenieleza kila kitu, kwamba unamuhisi yeye ni mchawi. Unawezaje kumhisi mama yako mzazi mchawi? Ameniambia kila kitu. Vile ulivyoviona sio kwamba ni vitu vya uchawi. Yale ni masuala ya kimila, huwa vinaachwa tangu enzi na enzi. Baada ya wewe kumuona akiwa anavitumia, ndipo ukahisi labda ni mchawi. Kiuhalisia mama si mchawi, wala hajui uchawi mwanamke wa watu. Unamhukumu mama yako bure. Rudisha moyo nyuma, mume wangu.
Nimekuelewa. Cha kwanza mimi nashukuru tu kwa kuwa mama yangu ni mzima. Lakini pia swala la mimi kutoa mguu wangu hapa na kwenda kule kijijini haitowezekana abadan athlan.
Mume wangu.
Nimemaliza.
Maisha haya yana replay, ulichokosea jana.
Haya sasa. Wakaa na mtoto wa mtu kwao hataki kwenda. Nikipatwa na jambo mimi nakimbilia wapi?
Leo kinakufuata. Hii ni kafa jana. Kafa jana. Machozi leo, ukweli unauma kuliko adui. Kafa jana. Maamuzi yale yananifuata, hata nijifiche wapi? Maisha nanifundisha kwa gharama. Kafa jana, lakini adabu ni leo. Nilitembea gizani nikidhani ni sawa, nikacheka na dhambi, nikapuuza laana. Marafiki walionya, sikutaka kusikia. Leo nimebaki peke yangu, nani atanisaidia? Nilitaka pesa haraka, heshima ya mtaa, sikujua njia fupi zina mwisho mbaya. Mapenzi yakageuka sumu.